Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Wilaya ya Hai ina wataalamu watatu tu wa mionzi. Je, serikali ina mpango gani wa kuongeza wataalamu wa mionzi ili waweze kubaini hatua za saratani za awali?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, ni mshukuru sana Mheshimiwa Saashisha kwa swali lake zuri. Ni kweli kati ya eneo ambalo tuna uhaba mkubwa wa wataalam ni pamoja na wataalamu wa mionzi, lakini serikali kupitia mpango wa Dr. Samia Super Specialization Program tunafadhili madaktari kusomea udaktari bingwa wa mionzi, na sina takwimu sasa hivi, lakini kwenye bajeti yetu tutaonyesha ni wangapi sasa hivi wako shule na wangapi watamaliza. Tunaamini ndani ya miaka mitatu minne tutakuwa tumesogeza au tumepunguza kwa kiasi kikubwa changamoto hii ya uhaba wa wataalamu wa mionzi, ambao pia sio tu watashughulikia masuala ya saratani, lakini pia na magonjwa mengine ya mifupa na viungo vingine.
Mheshimiwa Rita Kabati, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Wapo Watanzania wenzetu hasa wakiwepo mkoa wa Iringa hawana bima ya afya, hawana uwezo kabisa. Wanapokwenda Dar es Salaam kwenda kusubiria haya matibabu ya mionzi, kupigwa mionzi, hawana sehemu ya kuishi, hawajui watakula nini. Je, nini mkakati wa serikali kuwasaidia Watanzania kama hawa ili na wao waweze kutibiwa kwa uhalali kabisa?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Rita Kabati kwa swali lake zuri, lakini linaonyesha pia ni mbunge anayejali watu na kuthamini, ana huruma na utu. Kwa kweli sisi wizara kazi yetu kubwa ni kuhakikisha wagonjwa wanapata matibabu. Lakini ni kweli wagonjwa hawa kwa sababu inabidi wasubiri, wana changamoto ya malazi na vyakula. Naomba nilichukue tukalifanyie kazi, hapa sina jibu mahususi, lakini wapo watu wafadhili mbalimbali ambao wanajitokeza kuwapelekea chakula, kutoa misaada, na mimi nitoe rai kwa Watanzania kujitokeza kuwasaidia wagonjwa wa saratani ambao wanatibiwa katika taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road.